إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. إخواني في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Amma baad, amma al-yawm, siku ya leo ndugu zangu wapenzi watukufu, tunataka tukielezee kitu kimoja muhimu sana. Mara nyingine unapoenda kulala usiku, kuna baadhi ya watu wanaota usingizini kwamba wamelishwa kitu. Hili ndilo tunalotaka tulielezee. Ndugu yangu, kama hujasubscribe basi usisahau kusubscribe ili nawe uwe miongoni katika familia yetu ya Maalim Shabani Online TV, uwe mwana family, ili kila kipindi kinachotoka uwe unakipata. Pia haya ni mambo tunaelekezana, tunafundishana ni kwa ajili ya Allah, na wewe usiwe mchoyo kumshare mwingine, ukampa mwingine akatazama hiki kipindi ili tupate faida sote biidhnillah. Hakuna kukata tamaa, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, insha Allah mpaka peponi. Allahumma amin. Mwenyezi Mungu atukubali, atukutanishe na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jannatu firdausi, janna peponi, pepo ya hali ya juu. Ndugu yangu mtazamaji, kuna watu wanaota wamelishwa vitu, yani usiku wamelala anaota kalishwa chakula au kalishwa nyama au kalishwa kitu chochote. Sasa katika kuoteshwa kama amelishwa kitu na anahisi kabisa mwenyewe, na akiamka asubuhi anajikuta mara nyingine hasa kwamba tumboni humu silo tumbo lile nililolala jana, nakuta kuna uzito, yani tumbo lake alivolala na alivyoamka pia kuna utofauti, anaona kabisa kwamba kama amelishwa kitu mdomoni mwake. Sasa hii ndugu yangu mtazamaji, ni wachawi wanakulisha kweli kitu, sio urongo. Wachawi wanakulisha kweli kitu, sio urongo. Na wachawi wana sifa moja, wakishakula nyama ya mtu huwa hawabakishi, hawaweki kiporo. Yale mabaki yanayobaki lazima wawasambazie watu majumbani. Mtakula kwa lazima. Jitahidi unapolala kuomba dua, ndugu yangu, kuleta istighfari, usalie sana Mtume swalla sallama, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Rabbi, mimi ninasoma dua hii, kama ni kul huwallahu tatu falaki tatu nasi tatu, na dua zingine nilizoelekeza huko nyuma. Mwambie ya Rabbi, mimi najikabidhisha kwako, sina lolote, sina chochote, nguvu ya kupambana na wanga sina, nguvu ya kupambana na wachawi sina. Nimesoma sura hizi, ninajikabidhisha katika mikono yako ya Rabbi, mikono iliyo salama nilinde. Uhrusni biainika allati la tanamu, nilinde na jicho lako ya Rabbi ambalo halilali. Ndugu yangu mtazamaji, ukiota umelishwa basi jua umelishwa kweli. Tiba yake ni nini? Hapa ndio nitegee sikio. Ukiota umelishwa kitu chochote usiku kwenye ndoto, hakika umelishwa kweli, na asubuhi utakavyoamka tu usile kitu chochote, moja kwa moja nenda jikoni, moja kwa moja nenda jikoni. Utakapokwenda pale jikoni, chukua jivu lirambe mara tatu. Chukua jivu, fanya pap, ramba mara kwanza meza, gusisha tena, ramba mara pili meza, gusisha tena, ramba mara ya tatu meza. Alafu kaa baada ya lisali moja au masaa mawili, endelea kama ni kunywa chai na kuendelea na utaratibu wako wa kula. Kama huwa unakunywa chai asubuhi, utajua wewe mwenyewe, lakini usile chochote. Ukifika ukihisi umelishwa kitu chochote na umehisi kabisa kwamba tumboni kimeingia kitu, Kukibatilisha kile kitu. Mara nyingi unacholishwa kitu unakuwa ni uchawi au inakuwa ni nyama za kichawi au inakuwepo ni chakula cha kichawi umelishwa, ili kisifanye chochote, kisifanye madhara tumboni, kisikudhuru wewe. Ukibatilisha kile kitu ulicholishwa, basi chukua jivu, ramba mara tatu. Chukua hivi jivu, ramba mara tatu. Kimbilia jikoni, ramba jivu mara tatu. Wallahi ndugu yangu Muislamu, utakuwa umebatilisha ule uchawi kama utakuwa umelishwa, utakuwa umemaliza kabisa, wala usidharau kitu kidogo sana. Faida ya jivu na mwanadamu ndio hiyo, ndugu yangu mtazamaji. Fuatilia chaneli yetu hii ndugu yangu mtazamaji, na hilo nililolieleza usilidharau, lifanyie kazi. Wengi huwa mnaota mnalishwa vitu, tiba yake ndio hiyo ndogo tu. Na mimi wallahi nayafanya haya ndugu zangu ni kwa ajili yenu na kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japo wanga, washirikina, mahasidi wananipigia simu, wengine wananiambia wewe unajifanya unajua sana kusema kadha kadha, maneno mengi, lakini mimi sitakoma, nitaendelea kuelekeza haya majambo kilillahi ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, na kuomba kwa ajili ya Allah, vipindi hivi tuviendeshe, darasa zipo nyingi kwa ajili ya kusaidiana na tujilinde kwa ajili ya washirikina. Vifaa viwili tuna shida navyo. Wallahi hii clip ninavyochukua nikikwambia wewe utachoka shehe. Hicho kifaa ambacho nachochukulia utachoka. Ndugu yangu mtazamaji, kama Mwenyezi Mungu amekuruzuku sadaka yako, basi sihitaji pesa, labda kusema mtu anitumie pesa. Mtu anaweza kuwa na nitumie kamera kokote duniani ulipo, kamera nzuri ya kuchukulia hivi vipindi, basi Mwenyezi Mungu amekuruzuku sadaka, basi mtumie. Kama uko hapa hapa Tanzania nitumie. Kama unaona kutuma itakuwa shida, gharama unaweza ukachukua, mtumie ndugu yangu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darasa hizi tunazifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuwafaidisha waumini wasiendelee kudhuriwa na mashirikina na wanga. Mwingine mwenye nguvu ya kompyuta, basi tusaidie kwa ajili ya kufanya hata tutakuwa tunafanya vipindi online straight moja kwa moja, alimradi na tutakuwa tunawasomea watu online moja kwa moja. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, kokote pale ulipo, kama utaguswa na hili na kama huna uwezo mtu mmoja, basi ni namba ya Tigo ambayo ni 0717 28 42 42. Jina litatoka Shabani Hassani au Shabani Hassani Kigumi, litakuja jina hilo. Basi tutumie sadaka yako humo, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wallahi atakulipa, hatakuacha patupu. Na wewe utakuwa umeshiriki katika kuzuia ushirikina, utakuwa umeshiriki katika kuwatoa watu kwenye ushirikina, kuwaleta kwenye tauhidi, kwa sababu tunayoelekeza hapa ni maneno ya Allah na tunawakemea watu na tunawazuia watu wasiende kwenye ushirikina. Ndugu yangu mtazamaji, ukiguswa na hili basi tutumie kwa namba hii tutakayotaja 0717 28 42 42. Jina litatoka Shabani Hassani Kigumi au Shabani Hassani. Ndugu yangu mtazamaji, ukiguswa basi kama kamera unayo wewe mwenyewe, hata kama imetumika, basi tutumie au tuletee kwa ajili tufate kurushia vipindi vyetu hivi viwe muendelezo, ndugu yangu katika imani. Mara nyingine nashindwa kufanya usiku kwa sababu kifaa ninachotumia ni kidogo mno na ni dhaifu. Hata ukifanya usiku kamera haiwezi kuonekana. Mimi ndugu yenu Maalim Shabani, tunawakaribisha pia Ummu Shifa kituoni kwetu hapa kwa ajili ya masala ya tiba na majambo mbalimbali. Pia usiache kucomment kama una jambo, usiache kucomment na kutusapoti pia hapo chini kwa ajili ya Allah Subhanahu, tupeane nguvu alimradi tupate kusukuma ili gurudumu tufike safari yetu. Wabillahi tawfiqi. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.